Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, mada kuu ikiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo na ndiyo mada ambayo bado tunahusika kujifunza. Leo tukiwa sehemu ya 21 ya somo letu. Kwa hiyo karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu leo tukiwa tumefika sehemu ya 21 ya somo letu, ambapo bado tunajihusisha na swali linalosema, je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana tunapoendelea kujifunza somo hili. Basi kabla hatujakwenda kuingia kujifunza, niweze kuwaalika tuweze kupiga magoti tuombe ili kualika uwepo na uongozi wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu tupendaye sana, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Kupitia upendo wako tumeumbwa na kupitia upendo wako tumekombolewa. Katuwezeshe Bwana kukuamini wewe na kukutegemea. Tunaomba uwe pamoja nasi hata tunapoendelea kujifunza somo hili na mada hii muhimu sana katika kipindi tunachokiishi, mada ikiwa ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Mungu wetu, tunajua kwamba hili ndilo kusudi lako, kwamba wana na binti zako saa hii ukawajaze na Roho Mtakatifu ili wakapate uwezo wa kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu, na wakapate uwezo wa kutumika katika kazi yako, kuwavuta wengine wamwelewe Yesu Kristo. Kawe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza. Tunaomba shetani asipate nafasi, maana tunafahamu kwamba anachukia jambo hili na apendi watu waweze kuelewa mapungufu yao na wakajisalimisha kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kaniongoze nami Baba, nisiwe mimi ninayesema, na saa hii Mungu nisiseme maneno matupu yasiyo na maana, bali ninaomba maneno ninayoyaongea yawe ni Injili ambayo ni uwezo wa kututoa katika dhambi. Mwezeshe msikilizaji na mfuatiliaji kupitia Roho wako akapate kulielewa neno lako Na saa hii ukamjaze kwa Roho Mtakatifu. Ninaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana popote mlipo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu. Mada kuu imekuwa kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo, na leo tumefika sehemu ya 21 ya somo letu, ambapo bado tunaendelea kujibu swali ambalo tulilianza nafikiri tangu somo la 17. Tangu somo la 17 tumeanza kujihusisha na swali hili. Kwa hiyo katika siku ya leo tutakwenda pia kuendelea kuliona swali hili, maana ni swali muhimu sana la kuweza kupata majibu yake. Swali ambalo bado tunahusika nalo na tunahitaji tuweze kupata majibu yake ni swali linalosema, je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Tuliona kwamba hili swali ni muhimu sana kuweza kupata majibu yake, kwa sababu katika kitabu cha Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5 neno la Mungu linasema kwamba jijaribuni wenyewe, jithibitisheni kama mmekuwa katika imani. Kama Kristo ayumo ndani yenu, basi mmekataliwa. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kujijaribu na kujithibitisha kama uko katika imani, kulingana na fungu hilo la Wakorinto wa pili 13 mstari wake wa 5, kwamba kuwa katika imani ni Kristo anapokuwa ndani yako, na Kristo anakuwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 24 na waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13, kwamba Kristo anakuwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Yaani wakati mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu ndipo Kristo anakuwa ndani yake, ndipo Kristo anakuwa ndani yake. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujijaribu na kujithibitisha kama umekuwa katika imani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuhakikisha kwamba ikiwa una Roho Mtakatifu ama la. Fungu ambalo tumelipenda na tumelisoma mara kwa mara, fungu la Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Sehemu yake ya pili ya fungu linasema kwamba lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo Kristo amtambui yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu kama mtu wake. Kuwa Mkristo ni kuwa na Roho wa Kristo akikuongoza. Na Warumi 8:14 na yenyewe na fungu hilo linasema, kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8:14, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwana wa Mungu ni pale unapoongozwa na maisha yako yanapoongozwa na Roho Mtakatifu. Na ikiwa hauongozwi na Roho Mtakatifu, basi wewe sio mwana wa Mungu. Na ikiwa una Roho wa Kristo, basi wewe sio Mkristo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujihusisha na swali hili kwamba je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Maana kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine kuwa na Roho Mtakatifu ni ndiyo kuwa Mkristo, ndiyo kuwa mtoto wa Mungu. Basi swali hili tulikuwa tumekwisha kulianza na tulikuwa tumekwisha kuonyesha mambo kadhaa ambayo yanaweza yakakuonyesha kwamba ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu ama ikiwa haujajazwa na Roho Mtakatifu. Tulikwisha zungumzia mambo kama 6 na leo nitaendelea, nitayataja tu, na leo sasa nitaendelea na swala la 7. Nitaendelea na swala la 7. Tulikuwa tumekwisha kuona maswala kama 6 au mambo kama 6 ambayo yatakuonyesha kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Tumeyazungumzia katika vipindi vilivyotangulia. Kwa hiyo ikiwa ukupata nafasi ya kusikiliza vipindi vilivyotangulia, ni kuombe uweze kusikiliza ili uweze kupata mfululizo wa masomo haya. Na somo hili tumeamua kuleta mfululizo juu ya mada hii Ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mada leo ambayo imesahauriwa, ambayo inajadiliwa kwa juujuu na hatujatulia katika mada hii. Na ndiyo maana saa hii tutatulia katika mada hii na tutaleta mfululizo wa vipindi Mungu atakapotupa nafasi kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Saa hii tumjue Roho Mtakatifu, kazi yake, utume wake na anavyofanya kazi katika maisha yetu, na tuweze kujua ni kitu gani tutapata tusipokuwa naye, ni kitu gani tutapata tukiwa naye, ni matokeo gani ya kuwa na Roho Mtakatifu na ni matokeo gani ya kukosa Roho Mtakatifu. Saa hii tutatulia kabisa ili tuweze kujifunza mada hii. Kwa hiyo bado tunaendelea na hili swali kwamba je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Unawezaje kujua kama umejazwa na Roho Mtakatifu? Unawezaje ukajua? Tayari tumekwisha zungumzia mambo kama sita, nitayataja ili sasa niendelee na jambo la saba. Jambo la kwanza ambalo tulikwisha kuliongelea ambalo litakuonyesha kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu ama una Roho Mtakatifu, kutakuwa na mabadiliko ya tabia na mtindo wa maisha. Kutakuwa na mabadiliko ya tabia na mtindo wa maisha, kwamba pale ambapo utakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, kutakuwa na mabadiliko ya tabia na mtindo wa maisha. Kwa hiyo mtindo wako wa maisha na tabia zako zitabadilika. Ni Roho Mtakatifu ndiye anakuja kuyabadili maisha yetu kutoka maisha yasiyofaa, yani maisha ya dhambi, kuja katika maisha yanayompendeza Mungu. Jambo la pili, tamaa za kimwili na matendo ya kimwili yatakoma kuonekana maishani mwako. Tamaa za mwili ama matendo ya mwili yatakoma kuonekana maishani mwako. Matendo ya mwili kama vile uzinzi, matendo ya mwili kama vile ulafi, ulevi, ugomvi, wivu, mafarakano, magombano, matendo kama hayo hayataweza kuonekana kwako. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, matendo kama hayo hayataonekana maishani mwako, yatakoma, maana ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuja kuua matendo ya mwili. Bila Roho Mtakatifu matendo ya mwili yataendelea kudhihirika. Lakini jambo jingine ambalo litakuthibitishia kwamba una Roho Mtakatifu, kwamba matunda ya Roho yataonekana maishani mwako. Matunda ya Roho yameandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wake wa 22 na 23. Tumelipendekeza sana fungu hili ya kwamba kila mmoja akapate kuyafahamu matunda hayo. Hayo ndiyo matunda ya Roho kama yalivyoandikwa katika kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wake wa 22 kwenda mstari wake wa 23. Hapo yameandikwa matunda 9 ya Roho, ambalo tunda la kwanza ni upendo, tunda la pili ni furaha, tunda la tatu ni amani, tunda la nne ni uvumilivu, tunda la tano ni utu wema, tunda la sita ni fadhili, tunda la saba ni uaminifu, tunda la nane ni upole, tunda la tisa ni kiasi. Mambo haya yataonekana katika maisha yako pale ambapo utakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Kutaonekana upendo, kutaonekana furaha, kutaonekana amani, kutaonekana uvumilivu, kutaonekana utu wema, kutaonekana fadhili, kutaonekana uaminifu, upole na kiasi. Haya mambo yatadhihirika katika maisha yako. Tumekwisha kuweza kuongelea jambo hili. Lakini jambo jingine la nne, utakuwa mtii wa amri za Mungu. Utakuwa mtii wa sheria za Mungu, kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako utakuwa mtii wa sheria za Mungu na utakuwa mtii wa amri za Mungu. Utalitekeleza neno la Mungu na sheria zake na maagizo yake utayafuata. Na hii ni kazi kubwa kabisa ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anakuja katika maisha ili kutufanya tuweze kuwa watii. Tunapokuwa waasi wa sheria ya Mungu ni ushahidi ya kwamba hatuna Roho Mtakatifu.
Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayekuja kutuwezesha tuwe watii, na tulizungumza, huwezi kuwa mtii wa sheria ya Mungu kwa nguvu zako, ni mpaka Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako. Jambo jingine la tano ambalo tulilizungumzia, kuwa mshuhudiaji, kuambia wengine habari za Mungu, kupenda kuambia wengine habari za Yesu. Kwa hiyo utakuwa mshuhudiaji, utapenda kuambia wengine habari za Mungu na utapenda kueleza habari za Yesu, kwamba Roho Mtakatifu anapokuja na unapokuwa na Roho Mtakatifu utakuwa na hamu ya kutaka kuwaeleza wengine habari za Yesu. Utakuwa na hamu ya kuwaelekeza wengine njia ya uzima wa milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anatolewa kwa hilo kusudi kwamba tuweze kuwa washuhudiaji na kuwavuta wengine kutoka kwa shetani kwenda kwa Mungu. Jambo jingine la sita ambalo tuliliongelea, kuwa na upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wengine. Hili ndilo jambo ambalo tulilimalizia katika kipindi kilichopita, kwamba utakuwa na upendo kwa Mungu na utakuwa na upendo kwa wanadamu wengine. Sasa leo ninaendelea jambo jingine la saba. Jambo lingine la saba. Kwa hiyo mambo haya sita tayari tumekwisha kuyazungumzia, ambapo jambo la kwanza kwamba kutakuwa na mabadiliko ya tabia na mtindo wako wa maisha. Jambo la pili, tamaa za mwili na matendo ya mwili yatakoma. Jambo la tatu, matunda ya Roho yataonekana maishani mwako. Jambo la nne, utakuwa mtii wa amri za Mungu, yani mtii wa sheria ya Mungu. Jambo la tano, utakuwa mshuhudiaji, utapenda kuambia wengine habari za Mungu na kupenda kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Jambo la sita, utakuwa na upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wengine. Haya ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Lakini niweze kuelezea jambo jingine la saba. Jambo jingine la saba, dhambi itakoma maishani mwako. Dhambi itakoma maishani mwako, kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako, dhambi itakoma maishani mwako, na dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja pia dhambi itakoma katika maisha yako. Dhambi itakoma kabisa katika maisha yako. Tusome katika kitabu kile cha Warumi, Warumi 8:10. Ni kwa namna gani dhambi inakoma katika maisha yetu au maisha yako? Ni kwa kupitia nini dhambi inaweza ikakoma? Kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 10, maandiko yanasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. Kwa hiyo Kristo pale anapokaa ndani yako ndipo mwili wako unakoma kutenda dhambi. Kwa hiyo hakuna kanuni nyingine ya wewe kukoma kutenda dhambi, hakuna kanuni nyingine ya mimi kukoma kutenda dhambi kama Kristo asipoweza kukaa ndani yako. Na hata Yesu mwenyewe aliweza kulisema hilo kwamba haiwezi kufanya jambo lolote bila yeye. Twende tukasome kwenye Yohana Injili 15, Yohana Injili 15. Tusome ule mstari wake ni wa 4 na tusome ule mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Tusome kitabu cha Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa Kristo hapa anasema kwamba tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu. Tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu. Na anatueleza kwamba mahusiano yetu na Kristo yanapaswa yawe kama mahusiano ya mzabibu na tawi, kwamba yeye ndiye mzabibu na sisi ndiyo matawi. Anasema tawi linalokaa ndani yake ndilo linazaa, lakini tawi linaloondoka ndani yake haliwezi kuzaa. Huu ni mfano wa wazi. Tawi la mti wowote Pale linapokuwa liko kwenye mti, huwa ndiyo linakuwa na virutubisho na huwa ndipo linaendelea kuwa hai. Lakini tawi linapodondoka kutoka kwenye mti, basi uhai wake unakoma, uhai wake unakoma. Na ndivyo hata na sisi tusipokaa ndani ya Kristo na Kristo asipokaa ndani yetu, na anasema pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hata dhambi hatuwezi kuishinda bila Kristo. Hata dhambi huwezi kuishinda bila Kristo. Juhudi yoyote ya kujaribu kushinda dhambi kwa nguvu zako ni juhudi ya bure. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 10, fungu ambalo linaonyesha ni namna gani tunaweza tukakoma kutenda dhambi, linasema Kristo anapokuwa ndani yetu, mwili wetu ndipo unakoma na dhambi. Mwili wetu ndipo unakoma na dhambi, ndipo tunakoma na tunaacha kutenda dhambi pale Kristo anapokuwa yuko ndani yetu, pale Kristo anapokuwa yuko ndani yetu. Na Kristo anakuwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Hili tumeweza pia kulisisitiza kwamba Kristo anakuwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu, kwamba wakati Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, ndipo wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Hili limeandikwa kwa wazi katika waraka wa kwanza wa Yohana. Tukasome tena pale waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 24. Neno la Mungu linasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili twajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Na katika hili tunajua ya kwamba anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa hiyo Kristo ametupatia Roho wake, na kupitia Kristo kutupatia Roho wake ndipo tunatambua kwamba Kristo anakaa ndani yetu. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 4:13. Neno la Mungu linasema, katika hili twafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Katika hili tunafahamu ya kwamba tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwenye mfano ule wa mzabibu, ikiwa ukiuangalia vizuri mzabibu na tawi, mzabibu unapitisha virutubisho, virutubisho vinaenda kwenye tawi na maji yanaweza kulifikia tawi. Vile virutubisho vinavyotolewa na mzabibu vikapelekwa kwenye tawi, ndivyo vinalifanya tawi liendelee kuwa hai. Na sisi tunapoungana na Kristo, basi tunaendelea kupokea Roho Mtakatifu. Kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yetu ni kuendelea kupokea Roho wake. Na ndiyo sasa maandiko hapa yanatuambia katika hii waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13, katika hili tunafahamu ya kwamba Kristo anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani ya Kristo kwa sababu ametushirikisha Roho wake. Kwa sababu ametushirikisha Roho wake. Hebu niweze kusoma nukuu hii. Inatoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 676, aya yake ni aya ya pili. Anasema, kukaa ndani ya Kristo humaanisha upokeaji endelevu wa Roho wake, maisha ya kujitoa kikamilifu kwa ajili ya huduma yake. Kukaa ndani ya Kristo, anasema, humaanisha upokeaji endelevu wa Roho wake. Kwa hiyo kuendelea kupokea Roho wa Kristo, kuendelea kuwa na Roho Mtakatifu, ndiyo kukaa ndani ya Yesu, ndiyo kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yako. Kwa hiyo Yesu kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani ya Yesu ni hali ya wewe na Yesu kushiriki roho mmoja, kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa kwanza 6 mstari wake ni wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wake ni wa 17. Tusome fungu hilo. Anasema kwamba lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yeye ambaye ameungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo yule ambaye ameunganishwa na Bwana, yule ambaye ameunganishwa na Bwana ni roho moja naye, ni roho moja naye. Kwa Kwa hiyo yule ambaye ameunganishwa na Bwana ni roho moja naye, yaani yeye pamoja na Yesu au yeye pamoja na Bwana wanakuwa wameshiriki roho mmoja. Kwa hiyo wewe unapokuwa uko ndani ya Yesu na Yesu kuwa ndani yako, ni hali ya wewe na Yesu kuwa na roho moja, ni hali ya wewe na Yesu kushiriki roho moja, yaani roho ya Kristo inakuwa roho yako, na hapo ndipo unakuwa ndani ya Kristo na Kristo anakuwa ndani yako, na hapo ndiyo kanuni ya kuweza kushinda dhambi, kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 10, ya kwamba Kristo akiwa ndani yenu mwili wenu umekoma kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo moja ya jambo muhimu ambalo litakuonyesha kwamba Roho Mtakatifu yuko katika maisha yako na anafanya dhambi, ataua dhambi katika maisha yako. Roho Mtakatifu ataua dhambi katika maisha yako. Sasa tukasome pia katika kile kitabu ni cha tukasome pia katika kitabu kile ni cha Zaburi ya 119 mstari wake ni wa 11, ambapo tunaelekezwa pia kanuni ambayo kupitia hiyo tunaweza tukashinda dhambi. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 119. Kitabu kile ni cha Zaburi, Zaburi ya 119 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hapa tunaelekezwa pia kanuni ya ushindi wa dhambi, ni kwamba pale ambapo moyoni mwako umeliweka neno la Mungu, basi hautaweza kutenda dhambi. Kanuni hii ni ile ile ambayo tunaiongelea, ni kwamba ni Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako ndipo hautaweza kutenda dhambi. Sasa kuliweka neno la Mungu moyoni mwako ni kumweka Roho Mtakatifu moyoni mwako. Kwa namna gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye ameongoza neno la Mungu kuandikwa. Yaani ni Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa ndani ya mitume na manabii, ndiye aliyekuwa ndani ya wanadamu ambao Mungu aliwavuvia kuliandika neno. Roho Mtakatifu ndiye aliwaongoza. Kwa hiyo wakati hili neno la Mungu ambalo tunalisoma leo, wakati hili neno la Mungu ambalo tunalisoma leo tunapolipokea na kuliweka moyoni, basi tunakuwa tumempokea Roho Mtakatifu, na hiyo ni nguvu inayoweza kutusaidia tukashinda nini? Dhambi. Na ndiyo hapa katika Zaburi ya 119 fungu hili la 11 anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho. Hebu tusome fungu hili ambalo Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake anavyoeleza kuhusu maneno aliyokuwa akiyasema katika kitabu kile cha Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 63. Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 63. Anasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo Yesu anasema maneno ambayo aliyokuwa anayaongea ni roho, yani yana nguvu ndani yake, nguvu ndani ya neno la Yesu ama nguvu ndani ya neno la Mungu ni roho. Yesu anasema maneno niliyoambia ni nini? Ni roho. Sasa ukiangalia katika maandiko matakatifu, neno la Mungu mpaka kuja kupatikana ni kazi ya Roho Mtakatifu. Neno la Mungu mpaka kuja kupatikana ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tusome katika kitabu kile cha Samueli, Samueli wa pili 23, Samueli wa pili 23 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu hapa linasema, Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Kwa hiyo Roho ya Mungu, Daudi anasema kwamba Roho ya Mungu aliponena ndani yake ndipo neno la Mungu likawa ulimini mwake. Kwa hiyo ni mpaka Roho ya Mungu anene Ndani ndipo neno la Mungu linaweza likadhihirika. Yaani ni Roho wa Mungu ndiye ambaye analileta neno la Mungu. Na ndiyo tunaambiwa kwamba hata Biblia hii, neno hili ambalo leo tunalisoma limeandikwa na wanadamu, lakini wakiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo imeandikwa katika kitabu kile cha Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 21. Tukasome hapo namna Biblia ilipotufikia na namna neno ambavyo limefika na kutufikia sisi, limekuja na kutufikia sisi. Tukasome katika Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 21. Neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanadamu walinena yanayotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye aliwaongoza walioandika neno la Mungu. Yaani waandishi wa Biblia waliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Roho ndiye aliyeongoza yale maneno. Kwa hiyo wakati maneno tunapoyasoma leo na kuyapokea ndani ya mioyo yetu, basi maneno hayo tunakuwa tumempokea Roho. Kwa hiyo namna nyingine ya kuweza kumpokea Roho Mtakatifu ni kulichukua neno la Mungu na kuliamini na kuliweka moyoni. Unapolichukua neno la Mungu na ukaliamini na ukaliweka moyoni, basi hapo umemweka Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Basi hapo umemweka Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo nguvu ya neno ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya nini? Nguvu ya neno. Maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wake ni wa 11 kwamba neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu, lakini nguvu ya neno ni Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya nini? Ndiye nguvu ya neno. Na ndiyo maana unaona kwamba kupitia neno hili linaweza likamsababisha na likapelekea kubadilisha maisha ya watu. Kwa nini neno la Mungu tunalihubiri na watu wanasikia wanabadilika? Kwa sababu neno la Mungu ndani yake lina nguvu, na nguvu hiyo iliyomo ndani ya neno ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana maandiko yanatuambia hivi kuhusu neno la Mungu. Maandiko yanatuambia hivi kuhusu neno la Mungu. Tukasome katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 1, tukasome katika kitabu cha Petro tuone waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1, tusome mstari ule wa 23, tusome hadi mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wake wa 23 hadi mstari wake wa 25. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yote ni kama ua la majani. Majani ukauka na ua la nyauka, bali neno la Bwana ladumu milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Na neno hilo ni neno lilo jema lililohubiriwa kwenu. Kwa hiyo maandiko yanasema neno la Mungu litadumu milele, na hilo neno ndilo neno tulilohubiriwa, ndilo neno ambalo limeandikwa katika Biblia, na ndilo neno ambalo tunaendelea kulihubiri hata sasa. Na anasema linatuzaa mara ya pili. Anasema tumezaliwa mara ya pili kupitia neno. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kutuzaa mara ya pili na linafanya hivyo. Kwa nini neno lina uwezo huo? Uwezo ambao uko ndani ya neno ni Roho Mtakatifu. Lakini unaposoma katika Yohana Injili 3 mstari wake wa 8, neno la Mungu linatuambiaje? Yohana Injili 3 mstari wake wa 8, neno la Mungu hapa linatuambia kwamba upepo uvuma uendako na sauti yake waisikia, lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa kwa Roho, kwa hiyo tunazaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Yaani wakati Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako, anakuzaa mara ya pili. Na ndipo sasa hata neno linapokuja ndani yako linakuzaa mara ya pili. Kwa hiyo hakuna kutenganisha Roho Mtakatifu na neno. Pale neno la Mungu linapotenda kazi, ni Roho Mtakatifu ndiye anayetenda kazi, maana Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya neno. Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya neno. Na ndiyo maana unaona kwamba hapa hata katika habari ya kuwahubiria watu, habari ya kulifundisha neno la Mungu, tungelitakiwa kutambua kanuni hii kwamba Roho Mtakatifu tunapaswa kuwa naye, maana yeye ndiye nguvu ya neno. Na hata tusingetakiwa kuwa sisi tunaonena, maana katika kitabu cha Mathayo 10 lile fungu la 20, hebu tulisome. Mathayo 10 lile fungu la 20, neno la Mungu linasema, kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndiye ambaye anapaswa kusema ndani yetu. Tusiwe sisi tunaosema, bali Roho wa Mungu ndiye ambaye anapaswa awe akinena ndani yetu. Anasema hivi, kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu anenaye ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatakiwa anene hata ndani yetu, aongoze hata mahubiri yetu. Kwa hiyo sasa kukoma kwa dhambi maishani ni uthibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Kuendelea na dhambi maishani ni uthibitisho ya kwamba huna Roho Mtakatifu ama hujamruhusu Roho Mtakatifu kutenda kazi. Maana Roho Mtakatifu anakuja kuua dhambi katika maisha yako. Hilo ndilo kusudi. Roho Mtakatifu anakuja kuua dhambi katika maisha yako na anakuja kuua dhambi katika maisha yangu. Nisome nukuu hii kuhusu habari ya namna dhambi inavyokoma katika maisha yetu. Niweze kusoma nukuu hii. Nukuu hii ambayo ninaenda kuisoma inatoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 311 aya ya pili. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 311 aya ya pili. Anasema, mpango wa wokovu unatafakari kuhusu urejeshwaji wetu ulio mkamilifu kutoka katika nguvu za shetani. Mara zote Kristo huitenganisha nafsi itubuyo na dhambi. Alikuja kudhiharibu kazi za muovu na ameahidi kwamba Roho Mtakatifu ataingizwa ndani ya kila nafsi inayotubu ili kuifanya isitende dhambi. Roho Mtakatifu ataingizwa katika nafsi, kila nafsi inayotubu ili kuifanya isitende dhambi. Kwa mpango wa ukombozi, namna ulivyoweza kupangwa ni kwamba unapompokea Yesu na pale ambapo unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kudumu kumwangalia yeye na kumtegemea yeye, basi anakupa uwezo wa wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ndiyo imeandikwa katika Yohana Injili 1 mstari wake wa 12 kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapewa uwezo wa wewe kufanyika mtoto wa Mungu, na huo uwezo ambao unapewa ni Roho Mtakatifu. Unapewa uwezo wa kukufanya wewe ukome kutenda dhambi, na huu uwezo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na ndio hapa anatuambia kwamba kwenye mpango wa ukombozi kwamba unapomkubali Yesu, Yesu anamuingiza Roho Mtakatifu katika maisha yako kukufanya usitende dhambi. Hebu tulifananishe hili katika neno la Mungu ambalo mjumbe wa Mungu hapa analisema kwamba Roho Mtakatifu kuingizwa. Kristo amepanga kwamba Roho Mtakatifu ataingizwa kwa kila nafsi inayotubu, kwa kila mtu anayetubu Kumfanya asitende dhambi. Na huo ndio mpango wa Mungu wa kukufanya usitende dhambi, ni Roho Mtakatifu kuingizwa katika maisha yako. Hebu liangalie jambo hili vile Biblia inavyolieleza. Tusome kitabu kile ni cha Yohana Injili. Tusome kitabu kile cha Yohana Injili. Tusome kitabu kile cha Yohana Injili 1. Tusome Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 12. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wote ambao wamempokea Bwana Yesu wanapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapompokea Bwana Yesu unafanyika mtoto wa Mungu. Sasa unapofanyika mtoto wa Mungu inakuwaje? Tukasome katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 18. Fungua Biblia yako mpendwa, twende pamoja. Anasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Si kwamba hatendi dhambi kwa uwezo wake binafsi, hapana. Maelezo yako wazi. Amempokea Bwana Yesu, amemwamini Bwana Yesu, na Bwana Yesu amempa uwezo wa yeye kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, dhambi inakoma katika maisha yako. Tukasome katika kitabu kile pia cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hapa maandiko yanatueleza sababu mtu akizaliwa na Mungu hatendi dhambi. Maandiko yanasema kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake, yaani Kristo anakaa ndani ya huyo mtu na uwezo wa Mungu unakaa ndani yake. Yaani Kristo anakaa ndani ya huyo mtu kupitia Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo sababu ya mtu kukoma kutenda dhambi. Na hii ndiyo injili ya kweli. Leo kumekuwako na injili ya uongo. Watu wanaamini kwamba wanaweza kuwa Wakristo na wakaendelea na dhambi. Hiyo ni injili ya uongo, sio injili safi ya Biblia. Injili safi ya Biblia ni muamini Bwana Yesu, upokee uwezo, dhambi ikome kuwa katika maisha yako. Ukiona leo katika makanisa ne dhambi inaendelezwa na watu wanafarijiana kwamba sisi ni wadhaifu, tunaanguka katika dhambi, tunainuka. Huo ni uongo. Hiyo siyo injili ya kweli. Ni ukweli sisi ni wadhaifu, lakini tunapompokea Yesu na tunapomwamini tunakuwa na nguvu ya kututoa maisha yetu katika dhambi. Vinginevyo tutakuwa tunafundisha kwamba uwezo wa Yesu umeshindwa kuiondoa dhambi katika maisha yetu. Maana kama tulivyosoma katika Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 12 kwamba wote waliompokea Bwana Yesu amewapa uwezo wa wao kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukimpokea Bwana Yesu unapewa uwezo wa wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na huo uwezo ni uwezo wa Mungu. Sasa uwezo wa Mungu ndio uwezo pekee unaoshinda dhambi. Lakini leo injili inayopendekezwa ni kwamba hata uwezo wa Mungu umeshindwa. Na watu wengi sasa wanaamini hakuna mwanadamu anayeweza akaishi maisha ya ushindi wa dhambi, ili hali hata anamwamini Yesu. Wewe, hiyo injili ya namna hiyo siyo injili ya kweli. Hiyo ni injili ya shetani. Injili ya Yesu na injili ya Biblia ni kwamba mwamini Bwana Yesu hata sasa, Mwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini ya kwamba amekufa kwa ajili yako, na yeye Yesu anakupa uwezo sasa hivi, na dhambi inakoma katika maisha yako. Hiyo ndiyo injili ya Biblia. Hiyo ndiyo injili ya Biblia. Na sasa katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 9, maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Na ni ukweli, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na anatoa sababu, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako dhambi inakoma. Unapozaliwa na Mungu unakuwa mtoto wa Mungu. Na Warumi 8 mstari wa 14, Warumi 8 mstari wa 14, andiko hilo linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Utagundua sasa ulinganifu wa maandiko haya. Kuongozwa na Roho wa Mungu ndipo unakuwa mwana wa Mungu. Ulinganifu wa maandiko haya ni kwamba Roho wa Mungu anakuongoza ili usitende dhambi. Kwa hiyo ikiwa unaendelea na maisha ya dhambi, ni uthibitisho ya kwamba huna Roho Mtakatifu, au ni uthibitisho ya kwamba haumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja kufanya kazi katika maisha yako hakuendeshi kama roboti. Hakuendeshi kama roboti. Ni kwamba maamuzi yako pia yanachangia. Unapomruhusu Roho wa Mungu atende kazi ndani yako, ndipo dhambi inakoma. Kwa hiyo unatakiwa kuruhusu Roho wa Mungu akuongoze, si ujiongoze. Wengi tunapenda kujiongoza, hatujaruhusu Roho wa Mungu atuongoze. Rafiki yangu, nakwambia saa hii, ukimruhusu Roho wa Mungu akuongoze, ukimwomba Mungu akupe Roho wake na ukajitoa kikamilifu kwa Mungu, kwamba uongozwe na Roho wa Mungu, iwe ni fikira zako ziongozwe na Mungu, iwe ni maneno yako yaongozwe na Mungu, iwe ni matendo yako yaongozwe na Mungu, hutatenda dhambi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kushinda dhambi. Ndiyo maandiko yanatuambia hata kwenye Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ikiwa na nguvu ya kushinda dhambi ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Kwa hiyo je, utawezaje kujua ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu? Tungeweza kusema hata hili jambo moja lingetosha: dhambi kukoma katika maisha yako. Dhambi kukoma katika maisha yako. Maandiko yanatuambia wote wanaompokea Bwana Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Huo uwezo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapofanyika mtoto wa Mungu ni kwa sababu ndani yako una uwezo, na ule uwezo unashinda hata dhambi. Ule uwezo unashinda hata dhambi. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kudumu kufanya hivyo, kudumu kumwamini, si unamwamini leo tu, unatakiwa kudumu na kuendelea kumwamini. Imani yako inabidi kila siku kuwa mpya na iwe tegemezi kwa Yesu Kristo. Wakati unapomtegemea Yesu Kristo, wakati unapomwangalia Yesu Kristo, basi Yesu naye anaendelea kukupa uwezo wa wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Tendo hili ni endelevu na tendo hili linaitwa utakaso, kwamba maisha yako yatatolewa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni kwa sababu hatumwamini Yesu, ni kwa sababu hatujachagua sahi kumwamini Yesu na kudumu kufanya tendo hilo. Ndiyo maana dhambi inaendelea katika maisha yetu. Maana Yohana Injili 16 fungu la 9, Yohana Injili 16 fungu la 9, Yesu anasema kwamba kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamuniamini mimi, ya kwamba tunaendelea na maisha ya dhambi ni kwa sababu hatumwamini Yesu. Tunaendelea na maisha ya dhambi ni kwa sababu hatumwamini Yesu. Ikiwa tungelimwamini Yesu, basi dhambi ingelikoma katika maisha yetu. Dhambi ingelikoma kusikika kabisa katika maisha yetu. Tunaendelea na dhambi kwa sababu hatumwamini Yesu. Ndiyo Yesu anasema. Na ngoja nisome fungu hilo tuweze kuona. Kwa rafiki zangu, hili ni jambo kubwa sana.
Hapa la kuweza kulijua, na wenda hata tungeliongelea hili tu kwamba ingelitosha kwamba kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako ni kuja kuua dhambi, ni kuja kuua dhambi, kwamba dhambi ikifa katika maisha yako basi ni uthibitisho ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, na ni uthibitisho ya kwamba saa hiyo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini mbona katika maisha yetu dhambi inaendelea? Ni kwa sababu hatumwamini Yesu. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Sababu maandiko yanasema katika Yohana Injili 16 fungu la 9, hebu tulisome. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Biblia inasema kwamba tunaendelea na dhambi kwa sababu hatumwamini Yesu. Yeyote ambaye anatenda dhambi hamwamini Yesu, na huo ndio ukweli, na inaweza ikakushtua, mbona nilimwamini Yesu? Ama mbona watu wanadai wanamwamini Yesu? Imani ni tendo endelevu. Imani ni tendo endelevu. Katika kitabu cha Waebrania maandiko yanasema kwamba Waebrania 10, nisome kitabu kile cha Waebrania sura ya 10, nisome mstari wake ni wa 38. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kudumu kumwamini Yesu, ni kudumu kuwa na imani kwa Yesu, kama vile ambavyo katika maisha yetu ya kawaida tunaishi kwa kuendelea kula chakula, kwa kuendelea kunywa maji, na ndiyo maisha yetu yanaendelezwa pia. Na hivyo tunaishi kwa kuendelea kuvuta pumzi. Kuvuta pumzi ni tendo endelevu, kila siku unavuta pumzi, na hivyo kila siku unatakiwa udumu kuwa na imani. Kwa hiyo huwa tunatenda dhambi ni kwa sababu tunaacha kumwangalia Yesu. Kuna saa ambapo tunaanza kujitegemea. Popote pale katika maisha yako ulipotenda dhambi, saa hiyo uliacha kumwangalia Yesu. Tunatakiwa kudumu kumwangalia Yesu kila dakika, kila saa, kila sekunde, uweze kuweka utegemezi wako kwa Yesu. Pale ambapo utaondoa hata kidogo tu utegemezi wako kwa Yesu, hapo ndipo unatenda dhambi. Kwa hiyo unatakiwa kumwamini Yesu. Kwa hiyo Yesu anaposema kwa habari ya dhambi hawaniamini mimi, Yesu anamaanisha kwamba wakati mtu tunapotenda dhambi au wakati tunapotenda dhambi au mtu anapotenda dhambi ni kwa sababu saa hiyo hamwamini Yesu. Na huu ukweli uko wazi tokea Edeni. Tokea Edeni, Mungu alipowaumba wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva, aliweza kuwapa katazo la kutokula mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, ya kwamba wasile. Na Adam pamoja na Eva walitakiwa kuamini maneno ya Mungu, na wangeendelea kuyaamini maneno ya Mungu wasingetenda dhambi. Hawa hakumwamini Mungu. Hawa hakumwamini Mungu, maana hata mjaribu, yani shetani, ambapo angelimwendea na akamweleza kuhusu kumshawishi kulila lile tunda, na endapo Hawa angelisema mimi namwamini Mungu, mimi nayaamini maneno ya Mungu, amesema tusile, yeye anajua, kwa hiyo mimi naendelea kumwamini, dhambi isingeingia. Dhambi imeingia kwa kutokuamini. Dhambi imeingia kwa kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini ndiko ambako kumeleta dhambi. Kutokuamini ndiko ambako kumeleta dhambi, na dhambi inaendelezwa kwa hicho hicho kitu, kutokuamini. Na Hawa ama Adam pale Edeni walitakiwa wamwamini Mungu siku zote. Kama leo wangelimwamini Mungu, kesho na siku zingeliendelea, wangelipaswa kudumu kumwamini Mungu, na wangelidumu kumwamini Mungu, dhambi isingeingia popote. Na ndiyo sasa unaona kwamba imani ni ngao dhidi ya dhambi. Imani ni ngao. Hebu nisome fungu hili kuhusu swala la imani. Imani ni ngao ikitukinga juu ya mambo yote yanayoweza kuletwa na Ibilisi.
Katika kitabu kile cha Waefeso, hebu tukasome kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 16. Waefeso 6 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema kwamba zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mwaweza kuidhimisha mishale yote ya yule mwovu. Zaidi ya hayo mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mnaweza kuidhimisha mishale yote ya mwovu. Kwa imani ni ngao, imani ni ngao ambayo kupitia hiyo inazimisha mashambulizi yote ya shetani. Kwa imani ni ngao ambayo inakinga kila ila shetani anayokuja nayo. Kwa pale unapokuwa umedumu kumwamini Mungu, hapo una ngao, ngao ya kukufanya hata usitende dhambi. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo tunatakiwa wapendwa kudumu kumwamini Yesu, yani kudumu kumtegemea Yesu, kudumu kuweka utegemezi wetu kwa Yesu. Na hiyo ndiyo kanuni ya kutokutenda dhambi, kanuni ya kutokutenda dhambi. Na hili tukio linatakiwa kuwa endelevu. Katika Biblia kuna mfano wa wazi. Hey, napenda kutumia hasa ule mfano wa Petro kuweza kutembea juu ya maji. Kristo akiwa anatembea juu ya maji na sasa anawafuata wanafunzi wake. Mwanafunzi mmoja aitwaye Petro aliweza kumwambia Yesu, ikiwa ni wewe niruhusu na mimi nije kwako, nitembee kama wewe unayetembea. Yesu alimwambia njoo. Basi Petro aliondoka kwa kuliamini lile neno la Yesu, na kwa kuamini alitembea juu ya maji. Kwa kuamini alitembea juu ya maji. Lakini mara Petro alipoanza kutembea juu ya maji, kiburi kilianza kumuingia na kuanza kujionyesha kwa wanafunzi wengine, ona sasa ninatembea juu ya maji, akisahau ambaye amempa ule uwezo wa yeye kutembea juu ya maji kwamba ni Kristo. Petro alianza kuzama. Petro alianza kuzama, alianza kuzama. Nini kilichomfanya Petro azame? Ni kwa sababu aliacha kuweka utegemezi kwa yule ambaye alimuita njoo. Wakati Petro alipokuwa akitembea juu ya maji, ni kwa namna gani angeliendelea kutembea juu ya maji? Angeliendelea kutembea juu ya maji kwa kuendelea kumwamini yule aliyempa uwezo wa kutembea juu ya maji, yule aliyempa amri ya kwamba aje. Kwa hiyo Petro asingezama kama angeliweka utegemezi wake wote kwa Yesu. Na huo ni ukweli wa milele ya kwamba hata sisi tunapoendelea kumwamini Yesu, tunapoendelea kumtazama Yesu, tunapoendelea kumwamini Yesu na tunapoendelea kumtazama Yesu, basi dhambi inakoma katika maisha yetu. Dhambi inakoma katika maisha yetu. Kwa hiyo tendo la kuamini na tendo la kupokea nguvu kutoka kwa Yesu, hayo ni matendo endelevu, siyo kauli ya kusema ninamwamini Yesu. Ikiwa unamwamini sasa, endelea kumwamini. Ikiwa unamwamini sasa, endelea kumwamini. Ndio unaona Petro alivyozama, aliweza kukumbuka, Bwana Yesu niokoe. Nasi ndugu zangu, tunapozama katika dhambi na tulipoingia katika dhambi, tupaze sauti zetu tuweze kusema kwa Yesu, Yesu niokoe. Saa hii ninaamini ya kwamba umekufa kwa ajili ya maisha yangu, ya kwamba wewe umefanya yote kwa ajili yangu. Ninaomba unipe uwezo saa hii wa dhambi kuondoka katika maisha yangu. Rafiki, dhambi inakoma kwa namna hiyo. Na Yesu Kristo kazi yake kubwa katika maisha yetu ni kuondoa dhambi. Alikuja ili aziondoe dhambi. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Hebu tusome katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 5. Maandiko yanasema, nanyi mwajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kwa Yesu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Anaziondoa wapi? Anaziondoa kutoka kwenye maisha yako na anaziondoa kutoka kwenye maisha yangu. Lakini tendo hili linafanyika tunapodumu kumwamini. Tunapodumu kumwamini. Kwa imani ni kanuni ya pekee ya sisi kukoma kutenda dhambi. Pale tunapozidi kumwamini Yesu na tunapodumu kumwamini Yesu, basi anaiondoa dhambi, na hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Alikuja ili aiondoe dhambi. Na Mkristo ni yule aliyepata ushindi wa dhambi. Wewe ambaye unasema unamwamini Kristo na bado unaendelea na dhambi, wewe haujanufaika na Ukristo, na kwa lugha zaidi, mpaka sasa hujawa Mkristo, maana Ukristo ni kukoma kutenda dhambi, na Yesu anaweza kulifanya hilo. Hebu tukasome katika kitabu cha Yohana Injili 8. Yohana Injili sura ya 8. Twende pale kwenye Yohana Injili sura ya 8. Nitapendekeza mafungu kadhaa ambayo yote nitayasoma kwenye hii sura ya 8 ya kutuonyesha namna ambavyo dhambi inaweza ikakoma katika maisha yetu. Nianze na fungu la 24. Yohana Injili 8, nisome fungu la 24. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anatuambia kwamba kama hatutaamini kwamba yeye ndiye Mwokozi, tutakufa katika dhambi. Dhambi tutaendelea nayo. Yaani dhambi haitakoma katika maisha yako kama hautamwamini Yesu na kama hautaweka utegemezi wako wote kwa Bwana Yesu. Fungu lake ni la 34. Katika hiyo Yohana Injili 8 fungu lake ni la 34. Anasema kwamba Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo unapoendelea na maisha ya dhambi, basi wewe ni mtumwa wa dhambi. Lakini fungu lake la 32 anasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo katika kuifahamu kweli, ndiyo kweli inatuweka huru. Kweli ni nini? Kweli ni Yesu mwenyewe. Maana katika Yohana Injili 14 fungu la 6, fungu la kukariri, Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hataweza kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Kwa hiyo Yesu ndiye kweli. Kwa hiyo anasema kwamba tukimfahamu Yesu, Yesu atatuweka huru. Tukimfahamu Yesu, Yesu atatuweka huru. Na kumfahamu Yesu ni kuifahamu kazi yake, ni kumfahamu kwamba yeye ndiye Mwokozi wa maisha yako. Fungu la 36 sasa anasema wazi wazi, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana ambaye ni Yesu atakapotuweka huru ndipo tutakuwa huru kweli kweli. Kwa hauwezi kupata uhuru nje ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo unatakiwa uweze kumwamini Yesu. Kwa hiyo tunaweza tukaushinda ulimwengu kwa kumwamini Yesu. Na sasa maandiko yanatuambia kwamba namna tunavyoshinda katika kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 4 na mstari wake ni wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 4 na mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kilichodhaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa maana kila kilichodhaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Anasema kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu, lakini anatueleza hapa wazi ni nini ambacho kinatuwezesha tukaushinda ulimwengu? Ni imani yetu. Imani yetu kwa nani? Imani yetu kwa Yesu. Na imani yetu kwa Yesu inabidi kuwa endelevu. Wapendwa, tunatenda dhambi kwa sababu hatumwamini Yesu. Wengi wanasema wanamwamini Yesu, lakini tunashindwa kuelewa imani ni endelevu. Yaani kumwamini Yesu ni kuendelea kumtegemea. Kwa sababu unatenda dhambi, kwa sababu kuna saa unajitumainia, kwa sababu kuna saa unajiangalia, unasahau kumwangalia Yesu, na hapo ndipo unatenda dhambi. Kitabu kile cha Waebrania Kitabu kile cha Waebrania 12 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hiyo tunabidi kudumu kuendelea kumtazama Yesu. Ni kama vile nyoka wa shaba alivyokuwa ameinuliwa jangwani kipindi cha Musa. Usalama ilikuwa ni kudumu kuendelea kumwangalia, na ungeliweza kutoa macho kumwangalia nyoka yule, ungeliweza kufa. Na sisi ndipo tunatakiwa kudumu kuendelea kumtazama. Haitakiwi saa yoyote, sekunde yoyote kutoa utegemezi wako kwa Yesu, kutoa imani yako kwa Yesu. Maana pindi utakapofanya hivyo tu, ndio pindi utakapotenda dhambi. Ndio pindi utakapotenda dhambi. Kwa hiyo tunatakiwa tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hiyo inabidi tudumu kuendelea kumtazama. Hebu niweze kutoa mfano huu katika kitabu kile, tuweze kuona ule mfano wa Waisraeli, ndiyo tunapata picha kamili. Hapa tunajaribu kuendelea ni kwa nini dhambi inaendelea katika maisha yetu na ni kwa namna gani dhambi itakoma kabisa katika maisha yangu na dhambi itakoma kabisa katika maisha yako. Tukasome katika Yohana Injili 3. Katika Yohana Injili nisome katika Yohana Injili 3 mstari wake wa 14. Maandiko yanasema kwamba na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa hiyo Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani, na anasema hivyo hivyo na sisi tunatakiwa kumuinua Yesu, lakini Yesu inabidi ainuliwe ili atazamwe. Na saa hii namuinua Yesu kwako, namuinua Yesu kwako, mtazame Yesu rafiki. Saa hii namuinua Yesu kwako ukapate kumtazama. Na sasa ilikuwaje kule kwa wana wa Israeli? Tusome Hesabu 21. Asome kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 21. Ngoja nifike pale. Kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 21. Hesabu sura yake ni ya 21. Neno la Mungu linasema, Hesabu sura yake ni ya 21. Nisome mstari wake wa 4 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, wakasafiri toka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hichi dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Hata watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba uiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama nyoka ile ya shaba akaishi. Sasa mfano ule uko wazi kwamba Musa alipoambiwa na Mungu aifanye nyoka wa shaba, ambaye aliweza kuumwa na nyoka, alitakiwa kuendelea kumuangalia yule nyoka wa shaba, asitoe macho kwa yule nyoka wa shaba. Endapo ungetoa macho tu pembeni, Basi nyoka angelikuuma. Na hiyo ndiyo kanuni ya sisi kuacha kutenda dhambi. Yaani inabidi kuendelea kumtazama Yesu pasipo kukoma, kuendelea kumtazama Yesu pasipo kukoma. Na hiyo ndio utaona kwamba Ukristo wa kweli sio kanuni ya mazoea. Yaani Mkristo ulivyokuwa jana na leo ndivyo unavyopaswa kuwa. Jinsi jana ulivyomtegemea Kristo ndivyo leo unavyopaswa kumtegemea. Wengi wanaingia kwenye Ukristo wanajenga mazoea kwamba niliamini na nikabatizwa mwaka 1900. Wewe, yani wewe unavyomhitaji Kristo ni kama mzambi aliyeamini leo. Yaani vile vile ndivyo unavyomhitaji. Yaani jinsi unavyodumu kumwangalia Yesu inabidi liwe tendo endelevu, si kwamba kuna mahali umekuwa mzoefu katika Kristo. Hilo jambo halipo, na hapo ndipo kuna shida, na hata unaanza kujenga kwamba mimi ni mzoefu. Wewe, tunashinda kwa kumtazama Yesu, tunaishinda dhambi kwa kumtazama Yesu. Kwa hiyo rafiki yangu, huwa unatenda dhambi kwa sababu, huwa ninatenda dhambi kwa sababu kuna wakati tunatoa utegemezi wetu kwa Yesu, na hapo tunaikosa imani, na hapo nguvu kutoka kwa Yesu inakoma na dhambi inaendelea. Napokwenda kumalizia, nisome lile fungu la Wakolosai. Napokwenda kumalizia, nisome lile fungu la Wakolosai. Nisome fungu la Wakolosai 2 mstari wake wa 6. Ushauri tunaopewa Wakolosai 2 mstari wake wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, endeleeni hivyo hivyo katika yeye. Basi kama mlivyompokea Yesu, endeleeni hivyo hivyo katika yeye. Jinsi ulivyomwamini Yesu na ukakoma kutenda dhambi, ndivyo inabidi uendelee. Na hata saa hii, ikiwa Yesu amekupa uwezo wa dhambi kukoma katika maisha yako, yaani una Roho Mtakatifu, amina. Nazidi kuomba ili Roho Mtakatifu ajazwe katika maisha yako. Ushauri ni huu, endelea kumwamini Yesu. Endelea kumwamini Yesu, ndipo utaendelea kudumu kutokutenda dhambi. Kwa hiyo hii ndiyo kanuni ya kutokutenda dhambi, kudumu na kuendelea vile vile katika Kristo. Kudumu na kuendelea vile vile katika Kristo, yaani kudumu kumwangalia Yesu. Kwa hiyo rafiki yangu, katika siku ya leo nimeweza kulizungumzia jambo hili kwamba ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Ni dhambi kukoma maishani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja pale ambapo Roho Mtakatifu anakuja kuua dhambi katika maisha yako, na pale ambapo Roho Mtakatifu yuko katika maisha yako, dhambi inakoma maishani. Na dhambi inakomaje maishani? Kudumu kumwamini Yesu na kudumu kulifanya hilo tendo liwe endelevu. Na jinsi unavyodumu kumwamini Yesu, na ndivyo Yesu anavyodumu kukupa uwezo wake, na ndivyo Yesu anavyodumu kukupa Roho wake. Ndiyo maana kumpokea Yesu na kukaa ndani ya Yesu ni kuendelea kupokea Roho kutoka kwa Yesu, na hiyo inategemeana na utegemezi wako kwa Yesu. Kwa hiyo rafiki zangu, watu hatumwamini Yesu. Ikiwa tunamwamini sai, tunamwamini, tunaacha tena kumwamini, na hapo ndio tunapotenda dhambi. Na unapotenda dhambi haumwamini Yesu, niwe mimi huwe wewe. Hiyo ndiyo kanuni ya kukoma kutenda dhambi. Na Yesu unapomwamini anakupa uwezo wa kukufanya wewe usitende dhambi. Kwa hiyo kupewa uwezo na kumwamini Yesu, haya ni matendo endelevu. Ndiyo maana utakaso, tutaleta somo hilo hapo mbele, utakaso na kuhesabiwa haki. Haya ni mambo mawili tofauti. Utakaso ni kuondoa dhambi katika maisha yako. Kuhesabiwa haki ni kusamehewa dhambi. Ni kweli kusamehewa dhambi ni tendo la siku moja, lakini kuondolewa dhambi sio tendo la siku moja. Hilo ni tendo la kudumu. Hata kuzaliwa mara ya pili ni tendo la kudumu. Wengi hufikiri walipobatizwa sasa walijazwa na Roho Mtakatifu milele. Hapana rafiki, unabidi kudumu kumwangalia Yesu, kudumu kumwangalia Yesu. Na unapodumu kumwangalia Yesu, ndipo Yesu naye anadumu kukupa uwezo wake ili usiweze kutenda dhambi. Kwa hiyo rafiki zangu mnaonisikiliza na ambao mnafuatilia, je, unawezaje kujua kama una Roho Mtakatifu ama umejazwa na Roho Mtakatifu? Ni dhambi kukoma katika maisha yako, Kuendelea na dhambi katika maisha yako ni uthibitisho ya kwamba huna Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu haji kukufanya wewe kuwa muasi wa sheria ya Mungu. Roho wa Mungu anakuja kama tiba ya dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo tiba ya Mungu ya dhambi. Tiba ya Mungu ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu unanisikiliza, utaendelea na dhambi ikiwa hutahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Mtegemee Yesu, iombe ahadi yake, muombe kila siku ya kwamba akujaze kwa Roho Mtakatifu. Dumu kumtazama Yesu, dumu kujitupa mikononi mwa Yesu, dumu kumwangalia Yesu. Hutatenda dhambi kwa sababu utakapodumu kumwangalia Yesu, kwa sababu utakapodumu kumtazama Yesu, Yesu atakupa uwezo wa wewe kufanyika mtoto wa Mungu na dhambi itakoma katika maisha yako. Kwa hiyo rafiki yangu, niendelee kukualika hata katika kipindi kinachofuata, bado tutaendelea na swali hili. Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Katika siku ya leo tumeweza kuongelea kwamba utambuzi ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu ni dhambi kukoma katika maisha yako. Huo ni uthibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Na rafiki yangu mpendwa, kusudi la masomo haya ni kwamba mwisho wa siku uone haja ya wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, usipojazwa na Roho Mtakatifu, dhambi haitakoma katika maisha yako. Utatenda dhambi mpaka kifo cha milele, mpaka utatoweka milele. Hutaweza kushinda dhambi. Rafiki zangu, wenzako, wale waliomwamini Yesu wameweza kushinda dhambi, na hata na mimi ninahitaji kuendelea kumwamini Yesu ili niendelee kushinda. Na wewe unahitaji kumwamini Yesu ili uendelee kushinda. Na kumwamini Yesu ni kwamba umepokea uwezo. Kumwamini Yesu bila kupewa uwezo kutoka kwa Yesu, huko si kumwamini, huko ni maigizo. Na leo watu hatumwamini Yesu. Leo Yesu haaminiwi, rafiki yangu. Ndiyo maana maisha ya dhambi yanaendelea. Unaona yanayoitwa makanisa na watu wanaojiita Wakristo au tunaodai kuwa Wakristo. Kwa nini tunadumu na dhambi? Kwa sababu hatumwamini Yesu. Yaani hatudumu kumtazama Yesu kwa sababu ya msaada wake. Tunajitegemea na tunatumaini. Sasa Ukristo leo umejikuwa ni kujitengenezea njia ya kutoka katika dhambi badala ya kumwangalia Yesu ambaye yeye ndiye njia, kweli na uzima. Rafiki yangu mpendwa, unaweza ukajua kwamba una Roho Mtakatifu ikiwa dhambi imekoma katika maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo tiba ya dhambi katika maisha yako. Na saa hii ninatamani kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Ndilo kusudi la masomo haya, uone uhitaji wa wewe kupokea uwezo na nguvu hii ya kimbingu ambayo ni Roho Mtakatifu, nguvu pekee ambayo kupitia hiyo uovu wa namna yoyote unashindwa. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia somo hili, usiache kuendelea kusikiliza na usiache kuendelea kufuatilia somo hili. Bado tutaendelea na somo hili la kujazwa kwa Roho Mtakatifu, na tunaomba saa hii shetani ashindwe kwa jina la Yesu, na tukajazwe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, tuwe watii kwa jina la Yesu, na tukaipeleke Injili kwa jina la Yesu. Maana Roho Mtakatifu ndiyo mapungufu yetu makubwa. Tumekosa Roho Mtakatifu, ndiyo maana kuna shida katika maisha yetu, ndiyo maana kuna shida katika kanisa, ndiyo maana injili haisongi mbele, ndiyo maana dhambi inaendelea, kwa sababu hatujapata tiba ya Mungu ya dhambi. Saa hii rafiki yangu mpendwa unanisikiliza, ikiwa umechoka katika maisha yako na dhambi hauihitaji, unahitaji kwamba ikome, iko njia moja tu, mwamini Bwana Yesu akupe uwezo wa kukoma kutenda dhambi, na uwezo huo ni Roho Mtakatifu. Saa hii tumuombe Bwana Yesu atupatie uwezo. Mungu akubariki na usiache kuendelea kusikiliza masomo haya. Ninaamini ya kwamba katika kuendelea kusikiliza masomo haya na kumtegemea Mungu, hutobaki ulivyo. Nguvu ya Mungu itakuja kwako na uwezo wa Mungu badilishao Utakubadilisha maisha yako na dhambi itakoma katika maisha yako, na utatoka kwenye Ukristo wa mazoea, Ukristo wa kujifanya, Ukristo wa kuigiza. Na hata mimi nimekuwa katika Ukristo huo, kwa hiyo ninaufahamu. Huna nguvu yoyote, na kwa hali ya nje wewe unaonekana kuwa ni Mkristo. Rafiki, utaendelea na dhambi kama hutamwamini Bwana Yesu. Ninakualika rafiki yangu mpendwa, Mungu aendelee kukubariki na usikose kusikiliza masomo yanayofuata. Waalike ndugu wengine, mada hii tutaendelea nayo. Waalike ndugu waweze kusikiliza mada hii ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Hata wewe ambaye unasikiliza, waambie waanze kusikiliza tangu somo la kwanza mpaka sasa, na bado tutaendelea na mada hii Mungu atakapotupa nafasi. Tutaendelea kuifundisha mada hii ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tutaendelea kuifundisha mada hii, na kwamba mwisho wa mada hii ninatamani mimi na wewe tujazwe na Roho Mtakatifu, tumshinde shetani na tumtoroke na tuwe watoto wa Mungu, na tutakutana kwenye asubuhi ile njema. Haya ndiyo mapenzi yangu na hili ndilo kusudi langu, na ninaamini wapo baadhi ambao watajazwa na Roho Mtakatifu, wale ambao wataweza kukielewa kitu hiki na wakajisalimisha. Mungu si mnyimivu. Naamini rafiki atakupa Roho Mtakatifu, dhambi itakoma katika maisha yako. Basi tupige magoti tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya mada hii ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji, mwezeshe akapate kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yake. Aache kuishi maisha ya Ukristo wa kuigiza. Msaidie katika saa hii awe aingie kwenye Ukristo halisi, maana wote Yesu ambao hawana Roho wako hao hauwatambui kama Wakristo. Baba Mtakatifu, ninakusihi kwa huruma zako na kwa upendo wako ukapate kutujaza kwa Roho yako Mtakatifu, shetani akashindwe katika saa hii. Tunaiomba hiyo ahadi ambayo umeahidi kwamba utatujaza na Roho Mtakatifu na tutaondoka katika ushindi, tukishinda tabia zetu mbaya na mazoea yetu yasiyofaa. Hata na mimi Baba ambaye ninakuwa nikitumika tu kama chombo, ninaomba tu Baba niwe kama mifereji ya kupitishia rehema zako, bali mnenaji awe ni wewe. Nipe Roho yako Mtakatifu Baba yangu, saa hii nikaihubiri Injili kwa ujasiri na Injili yenye uwezo, siyo maneno matupu. Ninaomba Baba upate kuniongoza na unijaze kwa Roho yako Mtakatifu, na mtazamaji naye umjaze kwa Roho yako Mtakatifu. Ikikupendeza Baba, tupe nafasi tena tuendelee kujifunza. Lakini Mungu, ikiwa nafasi ni hii tu, basi katika wakati huu tu na muda huu tu tujaze na Roho Mtakatifu. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka Wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo Mafundisho inalabima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Ndugu?
Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Na Njoni,
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.